Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua. Elgibo ni wewe, Jehova Shama ni wewe.
yanizidia sauti zote ninazosikia.
Haleluya. Jehova Rafa ni wewe, Jehova Nisi ni wewe, Elgibo ni wewe, Eshkimu ni wewe, Bwana wa majeshi ni wewe, Bwana utupendaye ni wewe.
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia.
Alfa na Omega ni jina lako, mwanzilishi wa imani yetu ni wewe Jehova. Oh, haleluya, haleluya. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, una majina matamu, una majina matakatifu, una majina ya kutuvutia, una majina Bwana ambayo yanatumaliza katika mioyo, yanatutia furaha na shangwe daima.
Yale unatenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
Oh, haleluya, haleluya.
Yale unatenda Baba yote ni
Ninakushukuru Jehova Shama, ninakutukuza Emanueli wetu, Mungu pamoja na wanadamu.
maana pia wayasema kwa upendo.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu naye tufariji. Ninakuhimidi Mungu uliyetuumba.
O, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatendaye kwa upendo.
Ninakutukuza na kukuinua wewe Mungu uliye juu. Uliumba lakini wewe haukuumbwa. Oh Baba we, ushukuriwe mwamba wa uzima wetu. Usifiwe, ushangiliwe, Shkimu.
Yale unasema Baba yote ni
Uabudiwe Jehova, dereva unayeyaongoza maisha yetu. Tunakuita, tunakualika kwa kipindi hiki Jehova.
maana pia wayasema upendo.
Roho Mtakatifu njoo ututawale. Roho Mtakatifu njoo utumiliki. Roho Mtakatifu wa Mungu njoo utuongoze na kutuokoa maishani mwetu.
Yako
Njoo Baba utuongoze kwa mwaka huu wa 2025.
neema yako
Tunatamani kuona mkono wako kwa mwaka huu.
yanitosha, nikiwa na
Tunatamani kulindwa na kuokolewa na kuongozwa nawe, ambayo hayakujibiwa kwa mwaka uliopita wa 2024. Yesu yajibu kwa mwaka huu wa 2025. Kila mmoja wetu tunatamani tuuone mkono wako ukitugusa na kutuinua na kutunyanyua. Jehova, tunakuja kusema majina yako ili watu wako tupate kukutukuza na kukuinua kwa majina yako, mpenzi wetu.
Baba nikiwa na wewe
Wewe ndiwe mpenzi wetu, wewe ndiwe mwamba wetu, wewe ndiwe wokovu wetu. Asante Jehova, uwe pamoja nasi kwa kikundi hiki, kwa kipindi hiki. Bwana Yesu, acha tukuinue na wewe uinuliwe, maana hatuna Mungu mwingine twaweza kumtukuza ila wewe, Mungu wa ishara zote. Uliumba Jehova, lakini haukuwahi kuumbwa. Sifa zikurudi wewe milele na hata milele. Asante Bwana, maana tunajua uko pamoja nasi hata mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Leo tena tumekuja na kurudi kwa neno hili ambalo tumekuja kuyatangaza na kuyazungumzia na kuyasimulia majina ya Bwana Yesu. Nayo majina ya Bwana Yesu ni haya ambayo tutakwenda kuyatangaza na kuyasema kwa siku ya leo kupitia maandiko matakatifu. Wala hatujayaunda sisi wenyewe, bali tumeyakuta katika neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu yetu inayotuongoza kwa ulimwengu huu. Tutayasoma majina ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, aliyetukomboa, aliyeukomboa ulimwengu. Tutakwenda kujifunza majina ya huyu Yesu wetu aliyetununua kwa damu yake ya thamani, ili tunapomtukuza na kumtangaza na kumtapa tuwe tunayakumbuka majina haya kwa kuweza kumfurahisha na kumpendeza na kumtaja kwa majina haya mazuri matamu mno. Nalo jina la Bwana Yesu la kwanza anaitwa Emmanuel. Jina la Yesu anaitwa Emmanuel. Maana ya Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Tunalikuta hili jina katika kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura 7 mstari wake wa 14 inasema ikituambia 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, Atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Amen. Maana ya Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Nalo hili jina pambanuzi au tafsiri yake tumeikuta katika kitabu cha Isaya 7:14. Jina lingine la pili la Bwana Yesu anaitwa Elgibo. Elgibo maana yake Mungu mwenye nguvu. Tunalipata hili jina katika kitabu cha Isaya sura 9 mstari wake wa 6. Tuangalie Isaya anatuambia nini kwa ajili ya jina hili Elgibo, maana yake Mungu mwenye nguvu. Hili nalo ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amen. Tunaona tafsiri au pambanuzi la Mungu mwenye nguvu katika kitabu cha Isaya 9:6. Tuangalie lingine jina la Bwana Yesu. Yesu Kristo anaitwa jina lingine, anaitwa Baba wa milele. Baba wa milele hii inapatikana katika kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6. Inasema hivi, 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Tunaona tafsiri ya Elgibo katika kitabu cha Isaya 9:6, Mungu mwenye nguvu. Tunaona Baba wa milele. Tunalikuta hili jina ambalo Bwana anasema kwamba Yesu Kristo anaitwa Baba wa milele. Vile vile tunalikuta katika Isaya sura 9, sura 9 mstari wa 6. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Anaitwa jina lake kwamba Baba wa milele. Yesu Kristo ni Baba wa milele. Jina lingine la Bwana Yesu anaitwa Mshauri wa Ajabu. Vile vile tunalikuta katika kitabu cha Isaya 9:6. Inasema hivyo hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amen. Amen, amen, amen. Tunamuona hapa Bwana Yesu kwamba yeye ni mshauri wa ajabu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, mtumishi wangu mwenye haki. Mtumishi wangu mwenye haki. Tunalikuta katika kitabu cha Isaya 53 mstari wake wa 11. Tunaangalia kitabu cha Isaya 53, 53 mstari wake wa 11. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Amen. Hii ndiyo tafsiri ya jina la Yesu Kristo kwamba anaitwa mtumishi wangu mwenye haki. Isaya 53:11.
Tunasoma jina la Bwana Yesu Kristo, mwana mpendwa wa Mungu. Maana yake mwana mpendwa wa Mungu, hili ni jina tena ambalo ni la Bwana Yesu, mwana mpendwa wa Mungu. Tunalipata hili tafsiri au fasirio la jina hili tunalikuta katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 3 mstari wake wa 17. Mathayo sura 3 mstari wake wa 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu Kristo ni mwana mpendwa wa Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Ni mwana mpendwa wa Mungu. Amen, amen. Tunasoma lingine jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Jina lake anaitwa mchumba wetu, mchumba au bwana harusi. Neno hili tunalikuta katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 9 mstari wa 15. Mathayo sura 9 mstari wake wa 15 inasema ikituambia, Yesu akawaambia walioalikwa harusini, wawezaje kuomboleza muda bwana? Wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Amen. Bwana Yesu ndiye mchumba wetu. Mathayo 9 imetuambia hivyo. Mathayo 9 mstari wake wa 15 ndiyo imetuambia hivyo. Lingine jina la Yesu Kristo ni hili, mwana wa aliye juu. Tunalipata tafsiri ya jina hili katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka sura 1 mstari wake wa 32. Luka sura 1 mstari wa 32 inasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Amen. Amen, amen, amen. Tunalisoma lingine jina la Bwana Yesu Kristo, anaitwa Mwokozi. Mwokozi huyu tunampata katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake 2 mstari wa 11. Luka sura 2 mstari wa 11 inatufasiria hivi: maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amen, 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 amen. Tunaangalia tena lingine jina la Yesu Kristo, anaitwa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu tunamkuta katika kitabu hiki cha Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wake wa 10 inatueleza vizuri. 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Hili nalo ni jina la Yesu Kristo. Tutazame lingine jina la Yesu Kristo. Anaitwa namna gani? Anaitwa Neno. Yesu Kristo anaitwa Neno. Hili ni jina la Yesu Kristo. Anaitwa tena Neno. Tunalikuta hili jina tafsiri yake au pambanuzi la jina la Neno katika kitabu cha Yohana 1:1. Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu, samahani, naye Neno alikuwa Mungu. Amen.
Amen, amen, amen. Tuangalie lingine jina la Yesu Kristo. Anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Hili ni jina la Yesu Kristo tena, mwana kondoo wa Mungu. Tunalipata tafsiri ya neno hili au tafsiri ya jina hili katika kitabu cha Yohana 1:29. Yohana sura 1 mstari wa 29 inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Amen. Tunaongeza tena jina la Yesu lingine linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 1:41. Tuangalie jina hili ni jina gani? Jina hili ambalo ni jina la Yesu anaitwa mara tena kwa jina lingine hili anaitwa Masihi. Masihi maana yake Kristo. Amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 1:41 ili tuangalie tafsiri ya Masihi au Kristo. 41 inasema, 1:41 inasema hivi: huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Amen. Hili ni jina la Yesu Kristo, wapendwa mnaotusikiliza. Amen, amen, amen. Usiishie tu Yesu. Yesu ni jina nzuri, ni jina bora, na haya mengine ni majina yake: mwana kondoo, neno, mwana wa Adamu, mwokozi, mwana wa aliye juu, mchumba au bwana harusi, Masihi. Masihi ni jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Lingine jina la Yesu Kristo anaitwa mkate wa uzima. Mkate wa uzima ni jina la Yesu Kristo tena. Kumbe unapolitaja usiwe na hofu wala shaka lolote. Ile ni jina sahihi la Yesu Kristo, anaitwa mkate wa uzima. Ndio maana aliwaambia wanafunzi kwamba mkiula mwili wangu hamtaona mauti. Amen. Na ya wafaa kwa kunikumbuka, mufanye hivi kwa kunikumbuka. Fanyeni hivi mnaponikumbuka kwa ukumbusho wangu, nyweni damu yangu na kula mwili wangu kwa kumkumbuka. Ndio maana tunafanya meza sisi wa Kristo, tunafanya ibada ya kumkumbuka Yesu Kristo kama alivyotuahidi. Alafu tunalikuta hili neno ambalo ni mkate wa uzima. Jina la Yesu ni mkate wa uzima. Tunalikuta katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wake wa 35. Inasema hivi, 35 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Amen. Amen, amen, amen. Tunasoma tena neno la Mungu katika kitabu cha Yohana huyu huyu mtakatifu sura 8 mstari wa 12. Tuangalie tafsiri ya jina la Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Hili nalo ni jina la Yesu Kristo Bwana wetu mkombozi wetu. Anaitwa nuru ya ulimwengu. Amen. Tunalipata hili neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wake wa 12. Inasema 12, basi Yesu Akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Amen, amen, amen. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Tunaangalia lingine jina la Yesu. Anaitwa kweli. Anaitwa kweli. Yesu ni kweli. Ndiyo maana nasema yeye ni njia ya kweli na uzima na milele, wa milele. Tunalipata hili neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 32. 32 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen, amen, amen. Lingine jina la Yesu tunaliona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8:58. Anaitwa jina lake ndiye Niko. Yesu naye anaitwa Niko. Baba yake ambaye ni Mungu anaitwa mimi ndiye Niko ambaye niko. Yesu naye anaitwa Niko. Katika kitabu cha Yohana ndipo tutalikuta tafsiri ya jina Niko, ambaye katika kitabu cha Yohana anamzungumzia jina la Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Niko, kama vile anavyoitwa baba yake ambaye ni Mungu Mtakatifu. Alafu Yohana sura 8 mstari wa 58. Yohana sura 8 mstari wa 58 anasema, Yesu akawaambia Yesu akawaambia, samahani, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Amen. Tunaongeza neno katika kitabu cha Yohana huyu huyu sura 10 mstari wake wa 9, ikituonyesha kwamba Yesu jina lake tena ni mlango. Yesu anaitwa mlango. Amen. Alisema kwa neno lake ya kwamba mimi ndiye njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Tuangalie Yohana sura 10 mstari wake wa 9. Inatuambia na kutufasiria namna Yesu ndiye mlango. Jina lake ni mlango. Unapotaja mlango hujakosea, hilo ni jina lake Yesu Kristo. Tunasoma mara moja Yohana 10 mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen, amen. Jina hilo ni la Yesu Kristo. Na jina lingine la Yesu Kristo anaitwa mchungaji mwema. Mchungaji mwema tunampata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen. Amen, amen, amen. Tunaongeza jina lingine la Yesu, anaitwa ufufuo na uzima. Yesu jina lake lingine ni ufufuo na uzima. Tunapata hili neno la ufufuo na uzima katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 11 mstari wake wa 25. 25 inatuambia kwa kutuonyesha kwamba Yesu ni ufufuo na uzima. Tunasoma mara moja Yohana Mtakatifu 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Amen. Tunaelewa kwamba Yesu ni ufufuo na uzima. Tena Yesu jina lake anaitwa njia. Anasema kwamba yeye ndiye njia. Amen, amen, amen. Tuangalie
Shetani alinionea,
Yesu
ukanitafuta, ukaniokoa wewe kwa
mana rehema,
ukanirejesha kwako,
Tunaangalia tena jina la Yesu anaitwa njia. Njia hii tunaipata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura yake 14 mstari wake wa 6. Tusome mara moja kwamba Yesu, tuone kwamba Yesu ni njia. Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Yesu anatuonyesha kwamba jina lake tena ni njia. Jina lingine la Yesu anaitwa mzabibu wa kweli. Mzabibu wa kweli tunaukuta katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15, Yohana Mtakatifu 15 sura ya kwanza. Yohana 15 sura 15 mstari wa kwanza. Anatuonyesha namna Yesu ni mzabibu wa kweli. Neno linasema Yohana 15:1, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Amen. Tunaongeza kwa kueleweshana tena majina ya Yesu. Yesu anaitwa mtakatifu na mwenye haki. Yeye anaitwa mzabibu wa kweli, tena anaitwa mtakatifu na mwenye haki. Tunalipata hili neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 3 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wake wa 14 inasema ikituambia, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Tunaona hapa Yesu anatuonyesha wazi wazi kwamba yeye ni mtakatifu na mwenye haki. Amen. Lingine jina la Yesu anaitwa judge au hakimu. Yesu anaitwa jaji. Yesu anaitwa hakimu au mhukumu. Tunatazama hili neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10 mstari wake wa 42. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 42 inatuonyesha vizuri kwamba Yesu ni hakimu, Yesu ni jaji, Yesu ni hakimu au mhukumu. 40 10, Matendo ya Mitume 10:42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Amen. Hii episode tunaimalizia kwanza hapa, tutaiendelesha kwa kuweza kuonyesha majina ya Mungu. Shalom, shalom.